Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo, mchana wa leo ni fahari yangu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii. Karibu ni kupasha yaliyojiri katika ulingo wa kimataifa kwenye makala yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Hivi leo mtazamaji, tumekuandalia mengi ikiwemo taarifa kuhusiana na idadi ya Wapalestina waliouawa huko Gaza yapita zaidi ya 18,400 huku Israel ikizidisha mashambulizi. Nalo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa likipitisha rasimu kushinikiza kusitishwa mara moja kwa vita ili kufanikisha uwasilishaji misaada ya kibinadamu huko Gaza. Kando na hayo pia mtazamaji, tumekuandalia taarifa kuhusiana na huko Milki za Kiarabu ambapo mashauriano kuhusu hali ya anga yaliendelea kwa muda mrefu zaidi huku pande husika zikishindwa kuafikiana, naye rais wa COP28 akitoa wito wa kuharakishwa katika juhudi za kuafikiana. Kando na hayo, jumuiya ya ECOWAS yasema itaiondolea Niger vikwazo taratibu. Hizo ni taarifa ama baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo. Hivyo keti papo hapo ulipo, dakika ni 30 ni kupashe ya ulimwengu. Karibu sasa kwenye makala ya leo mtazamaji. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Tunaanza na taarifa kuhusiana na mzozo kati ya Israel na Gaza ama eneo la Gaza. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha rasimu kushinikiza kusitishwa mara moja kwa vita huko Gaza ili kuwezesha uwasilishaji wa misaada ya kibinadamu. Tazama.
Nchi wanachama zilipiga kura kupinga marekebisho mawili yaliyorejelea kundi la wanamgambo la Hamas, huku nchi 153 zikiunga mkono rasimu hiyo, 10 zikipinga na 23 zikisusia. Rasimu hiyo inashinikiza kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza na pia kuachiliwa mara moja na bila masharti kwa mateka wote na kuhakikisha uwasilishaji wa misaada ya kibinadamu. Rasimu hiyo inatilia mkazo kuwalinda raia na kudumisha majukumu ya kisheria na kibinadamu. Iliibua wasiwasi kuhusu hali ya kusikitisha kibinadamu katika ukanda wa Gaza na Wapalestina wanaoteseka na kusisitiza kwamba raia wa Kipalestina na Israel ni sharti walindwe kuambatana na sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Inakariri shinikizo kwamba ni sharti pande zote zitekeleze majukumu yao kuambatana na sheria ya kimataifa, hasa ile ya kibinadamu. Rasimu hiyo pia iliamua kuahirisha kwa muda kikao maalum cha 10 cha dharura na kumwidhinisha rais wa baraza hilo katika kikao cha hivi majuzi kurejelea mkutano wake kufuatia ombi la nchi wanachama.
What we are witnessing is the unprecedented collapse of an already crumbling humanitarian system in real time. It is incumbent upon us as the United Nations to bring an immediate end to the suffering of innocent civilians, the mounting death toll of those who are not, I repeat, are not combatants in this war, and to this untenable humanitarian catastrophe.
Baraza hilo lina nchi 193 wanachama, ambapo thuluthi mbili ilihitajika kupitisha rasimu hiyo. Kwingineko, vikosi vya Israel vilishambulia jiji la Jenin na kambi yake ya wakimbizi yakiwemo yale ya droni, kwa mujibu wa duru za kiusalama za Kipalestina. Idadi ya Palestina waliouawa huko Gaza imepita zaidi ya watu 18,400 tangu mzozo baina ya kundi la Hamas na Israel ulipozuka tarehe 7 mwezi Oktoba, baada ya kundi la Hamas kutekeleza shambulizi kusini mwa Israel ambapo yamkini watu 1200 waliuawa.
Tukisonga mbele mtazamaji, raia wawili wa Lebanon na wanajeshi 6 wa Israel walijeruhiwa kufuatia makabiliano baina ya kundi la Hezbollah na jeshi la Israel kwenye mipaka baina ya Lebanon na Israel, kwa mujibu wa duru.
Vyombo vya habari nchini Israel viliripoti kwamba wanajeshi wawili wa nchi hiyo walipata majeraha madogo huku wengine wakipata majeraha ya kukatwa na kupumua moshi kufuatia shambulizi la droni lilotekelezwa na Hezbollah kwenye kituo kimoja magharibi mwa Galilii. Wakati huo huo, duru za jeshi la Lebanon zilisema kuwa ndege za kivita za Israel zilitekeleza mashambulizi 11 kwenye vijiji na miji kadhaa kusini mwa Lebanon na kuwajeruhi raia wawili, kuharibu nyumba 26. Taharuki imekuwa ikitanda kwenye mpaka baina ya Lebanon na Israel tangu tarehe 8 mwezi Oktoba baada ya kundi la Hezbollah kuyafitua maroketi kadhaa kwenye mashamba ya Shaba kuunga mkono mashambulizi ya kundi la Hamas dhidi ya Israel na hivyo kufanya vikosi vya Israel kujibu kwa makombora yaliyoelekezwa kusini mashariki mwa Lebanon. Makabiliano hayo baina ya kundi la Hezbollah na Israel yamesababisha vifo vya watu 144 upande wa Lebanon, wakiwemo wanachama 99 wa kundi la Hezbollah, mwanajeshi mmoja wa Lebanon, mwanachama mmoja wa kundi la Amal, wanachama 16 wa kundi la Hamas na raia 27 wakiwemo wanahabari watatu, kwa mujibu wa duru za kiusalama za Lebanon. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Muda wa mashauriano ya kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya anga yaliyoandaliwa jijini Dubai katika Muungano wa Milki za Kiarabu uliongezwa kwani pande husika kwenye kongamano hilo zilishindwa kuafikiana kuhusu rasimu ya mkataba wa mwisho.
Mkurugenzi mkuu wa kongamano la 28 la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya anga Majid Al-Shuaidi akihutubia wanahabari alisema kwamba juhudi zinatekelezwa ili kuwafikia mpango kabambe wa kuziba mapengo baina ya hali ilivyo ulimwenguni kwa sasa na hali inavyofaa kuwa. Alikariri kwamba mpango wa pande mbili ambapo mmoja unatekelezwa na urais na mwingine na pande zote, huku akikiri kwamba wengi wao walihisi kuwa rasimu hiyo haishughulikii kikamilifu wasiwasi wao.
I really want everyone to rise above self-interests and to start thinking common good.
Kwingineko, rais wa kongamano hilo la 28 Sultan Ahmed Al-Jaber alitangaza kwamba pendekezo la kuandaa kongamano la 29 la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya anga nchini Azerbaijan baada ya kuungwa mkono na nchi nyingine za mashariki mwa bara Ulaya. Kwenye kongamano la 28 zaidi ya washiriki 110,000 walikusanyika jijini Dubai katika juhudi za kutafuta suluhu ya kimataifa kwa mzozo mkubwa wa hali ya anga unaokumba nchi zote. Kwingineko, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alihimiza nchi zilizostawi zitimize kikamilifu ahadi zao kuhusiana na kushughulikia athari za mabadiliko ya anga.
We need all commitments made by developed countries on finance and adaptation to be met fully and transparently. Many developing countries are drowning in debt, have no fiscal space, and are churning in climate chaos.
Alisema kuwa nchi nyingi zinazostawi zinaathirika kutokana na madeni na pia athari za mabadiliko ya hali ya anga. Alitoa wito wa ushirikiano ili kushughulikia changamoto hiyo inayowakabili wanadamu.
In our fractured and divided world, COP28 can show that multilateralism remains our best hope to tackle global challenges.
Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga Simon Stiell alitoa wito kwa pande zote husika kutekeleza juhudi za pamoja ili kuafikia makubaliano kuhusu masuala mawili makuu ambayo ni azma za nchi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga na pia nia yazo ya kuunga mkono maazimio ya mpito hadi kawi safi. Michael Mwandiga, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS yenye nchi 15 wanachama ilisema kuwa italegeza vikwazo taratibu dhidi ya Niger kuambatana na matokeo ya mashauriano na kundi la jeshi linalotawala nchini humo kufuatia kung'atuliwa mamlakani kwa Rais Mohamed Bazoum mwezi Julai.
Anthem.
Kwenye taarifa mwishoni mwa kikao cha 64 cha mamlaka ya marais na wakuu wa serikali wa jumuiya ya ECOWAS katika jiji kuu la Nigeria, Abuja, jumuiya hiyo ilisema kuwa imeanzisha kamati inayowajumuisha marais wa Togo, Sierra Leone na Benin kushauriana na kundi la kijeshi lililopindua serikali nchini Niger kuhusu haja ya mpango wa kipindi kifupi cha mpito na kuratibiwa kwa mipango ya uchunguzi.
Viongozi hao wa Afrika Magharibi walikariri haja ya kuachiliwa mara moja na bila masharti kwa Rais Bazoum, huku wakishutumu hatua ya kuendeleza kumzuilia yeye na familia yake na washirika wake na pia kukosa kutimiza sharti la kurejesha utawala wa kikatiba. Kwenye kongamano la awali lililoandaliwa mwezi Agosti, jumuiya hiyo ilisema itatekeleza vikwazo vyote, hasa kufungwa kwa mipaka na vikwazo vya usafiri dhidi ya watu au makundi ambayo vitendo vyao vinatatiza juhudi za amani ili kurejesha utawala wa kikatiba nchini Niger. Jeshi la Niger lilimzuilia Bazoum tarehe 26 mwezi Julai na kumteua Abdurrahman Tchiani aliyekuwa kiongozi wa walinzi wa kirais kuongoza asisi inayotawala nchini humo iliyoanzishwa na wanajeshi baada ya mapinduzi ya serikali, ambaye imekuwa ikitekeleza mamlaka ya kisheria na kiserikali. Jumuiya ya ECOWAS inajumuisha nchi za Benin, Burkina Faso, Cabo Verde, Cote d'Ivoire, The Gambia, Ghana, Guinea, Guinea-Bissau, Liberia, Mali, Niger, Nigeria, Senegal, Sierra Leone na Togo. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Uturuki ambapo maafisa wa polisi nchini humo walisema kuwa kiongozi mmoja wa genge aliyejihami ambaye ni raia wa Uingereza alikamatwa kuhusiana na makosa ya ulanguzi wa mihadarati, usafirishaji kimagendo wa silaha na wizi kwenye operesheni iliyotekelezwa katika jiji kubwa zaidi nchini Uturuki. Tazama.
Shaun Monaghan aliyekuwa akisakwa na shirika la Interpol alikamatwa kwenye operesheni kwa jina KG16 kwa mujibu wa taarifa ya waziri wa usalama wa kitaifa wa Uturuki Ali Yerlikaya kwenye mtandao wa X. Waziri alisema kuwa Monaghan aliwasili nchini Uturuki mwezi Oktoba na kukamatwa kwenye hoteli moja katika eneo la Fatih jijini Istanbul baada ya shirika la Interpol kutoa ilani ya kumsaka. Kundi la Monaghan limekuwa likitekeleza shughuli zake kaskazini mashariki mwa Uingereza na kusambaza kiwango kikubwa cha mihadarati aina ya cocaine na heroin, na pia usafirishaji kimagendo wa silaha na kutekeleza wizi kwa kutumia silaha kwa mujibu wa Yerlikaya. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tuelekee nchini Sudan. Baraza Kuu la Mpito nchini humo lilikariri azma yake ya kufanikisha wahudumu wa mashirika ya utoaji misaada ya kibinadamu na kukabiliana na vikwazo vilivyoko.
ونثمن كل المجهودات لكل.
Tangazo hilo lilitolewa kwenye kongamano kuhusu shughuli za kibinadamu lililoandaliwa na kamati ya pamoja ya kitaifa kuhusu dharura za kibinadamu katika jiji kuu la jimbo la Red Sea la Port Sudan, mashariki mwa nchi hiyo. Naibu mwenyekiti wa kamati hiyo Suleiman Al-Dabailo alisema kuwa nchi hiyo inaupa umuhimu mkubwa ufanikishaji wa shughuli za watoaji misaada ya kibinadamu. Alisema kuwa hali ya idadi kubwa ya raia kupoteza makazi tangu mzozo ulipozuka nchini humo imezidisha mzigo kwa sekta za afya, elimu na huduma nyingine za umma kwenye vijiji na miji, huku wakikariri dharura za kuhakikisha huduma muhimu zinatolewa. Kadhalika, afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu kwenye taarifa ilisema kuwa ukosefu wa udhabiti wa kijamii, mitandao duni ya mawasiliano na vikwazo vya urasimu vimekuwa vikiathiri utoaji wa misaada ya kibinadamu katika sehemu nyingi nchini Sudan. Licha changamoto hizo zote, washiriki wa masuala ya kibinadamu waliweza kuwafikia zaidi ya watu 455,000 waliopoteza makazi na kuwapa ulinzi, misaada, makazi na pesa, kwa mujibu wa afisi hiyo. Sudan imekuwa ikishuhudia makabiliano makali baina ya jeshi na kundi la Rapid Support Forces jijini Khartoum na maeneo mengine tangu tarehe 15 mwezi Aprili. Zaidi ya watu 12,000 wameuawa kufikia sasa kwenye makabiliano hayo, huku wengine milioni 6.6 wakipoteza makazi nje na ndani ya nchi hiyo, kwa mujibu wa afisi hiyo ya Umoja wa Mataifa. Francis Ngala, Dunia Wiki Hii.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala ya Dunia Wiki Hii. Natumai unaendelea kujifahamisha ya ulimwengu. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko mafupi, nikirejea ni taarifa zaidi kutoka pembe nyinginezo za ulimwengu kwenye makala haya yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Usiende mbali.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama makala ya Dunia Wiki Hii awamu ya pili, hii hapa. Na Javier Milei ambaye ni mwanasiasa na mtaalamu wa masuala ya kiuchumi aliapishwa kuwa rais wa Argentina kwenye sherehe iliyoandaliwa katika majengo ya bunge la taifa katika jiji kuu Buenos Aires.
Rais anayeondoka Alberto Fernandez alimwekea Milei utepe wa kirais na kumkabidhi vifaa vya uongozi, ambapo kipindi chake cha miaka 4 uongozini kitaendelea hadi tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 2027. Naye Victoria Villarruel aliapishwa kuwa makamu wa rais. Baada ya kuapishwa, Milei alitoa hotuba kwa wananchi akisema kuwa atatekeleza hatua kabambe kushughulikia mzozo mbaya zaidi wa kiuchumi kuwahi kukumba nchi hiyo katika muda wa miongo kadhaa, huku kiwango cha mfumuko wa bei kikifikia 200%. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Tuelekee Peru ambapo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Alberto Fujimori aliachiliwa kutoka gerezani ambako alihudumu kifungo cha miaka 25 kuhusiana na uhalifu dhidi ya kibinadamu baada ya mahakama ya kikatiba kutoa uamuzi kwamba aachiliwe mara moja.
Fujimori aliondoka kwenye gereza la Barbadillo katika eneo la Ate jijini Lima na kulakiwa na jamaa zake Keiko na Kenji Fujimori. Muda mfupi kabla ya kuachiliwa huru, taasisi ya kitaifa ya magereza ilithibitisha kwenye mtandao wa kijamii kwamba kuambatana na uamuzi wa mahakama hiyo ya kikatiba kuhusu kuachiliwa mara moja kwa Alberto Fujimori na baada ya kutayarisha hati kwa mujibu wa kanuni itamwachilia huru. Nancy Okware, Dunia Wiki Hii.
Hatibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Iran, Nasser Kanaani, alisema kuwa hakuna haja ya kuafikia mkataba mpya kuhusiana na mpango wake wa kinyuklia.
Kwenye mkutano wa kila wiki na wanahabari katika jiji kuu la Iran, Tehran, Kanaani aliyesema hayo katika kujibu miito ya mataifa ya Magharibi kurekebisha mkataba wa nyuklia wa mwaka 2015 baina ya Iran na mataifa yenye uwezo mkubwa duniani na kushauriana kuhusu mkataba mpya. Alikariri kwamba Iran ilikuwa imetimiza majukumu yake chini ya mkataba huo na kuwa pande nyingine zilizokosa kutimiza majukumu yao hazifai kuzungumzia swala la kuafikia mkataba mwingine. Alikariri kwamba pande nyingine husika zinafaa kudhihirisha uaminifu na utayari wao kurejea kwenye mkataba huo kuambatana na kanuni za majukumu yanayokubalika na yanayohusishwa kwenye mkataba wa mwaka 2015. Alisema kuwa Iran haikuzuia diplomasia na mashauriano bali ilidumisha kanuni za mkataba huo. Kwenye mahojiano yaliyochapishwa katika jarida la Financial Times, mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa kuhusu kawi ya kiatomiki Rafael Grossi alihimiza nchi zilizo na uwezo mkubwa duniani kuanzisha tena mashauriano na Iran ili kuepusha hatari inayotokana na kiwango kikubwa cha madini ya uranium yaliyoimarishwa. Iran ilitia saini mkataba huo na mataifa yenye uwezo mkubwa duniani mwezi Julai mwaka 2015 ambapo ilikubali kudhibiti mpango wake wa kinuklia ili nayo iondolewe vikwazo. Hata hivyo, Marekani ilijiondoa kwenye mkataba huo mwezi Mei mwaka 2018 na kurejesha vikwazo dhidi ya Iran na hivyo kuifanya nchi hiyo kusitisha baadhi ya majukumu yake kwenye mkataba huo. Mashauriano kuhusu kufufua mkataba huo yalianza mwezi Aprili mwaka 2021 katika jiji kuu la Austria, Vienna. Licha ya awamu kadhaa za mashauriano, hakuna ufanisi wowote ulioafikiwa tangu awamu ya mwisho ilipokamilika mwezi Agosti mwaka uliopita. Michael Mwandiga, Dunia Wiki Hii.
China imeendeleza uhusiano na nchi na maeneo mbalimbali duniani ukiwemo ule wa kiteknolojia, kielimu na kawi safi. Tazama.
Wakuu wengi wa mashirika ya kimataifa ya habari walipongeza jukumu kubwa la mpango wa Kichina wa biashara na muundo msingi katika kuleta maendeleo na ukuaji wa kiuchumi katika nchi zao wakati wa kongamano la vyombo vya habari duniani. Na treni ya kwanza ya kasi ya juu iliyotengenezwa na kampuni ya Kichina ya CRRC Tangshan na kuwasilishwa katika Muungano wa Ulaya ilianzisha shughuli za kibiashara huko Porto nchini Ureno.
Na ubalozi wa China nchini Misri kwa ushirikiano na chama cha kisiasa kinachounga mkono serikali cha Homat Al-Watan ulitoa mchango wa vifaa vya shule ikiwemo mikoba na vifaa vya kuandikia kwa wanafunzi jijini Cairo. Kwenye sherehe iliyohudhuriwa na balozi wa China nchini Misri Liao Liquang na maafisa wengine wakuu nchini humo, Liao alisema kuwa mchango huo ulinuia kuunga mkono mradi wa kukarabati mtaa mmoja wa mabanda ulioanzishwa na Rais Abdel Fattah al-Sisi ili kuboresha maisha ya wakazi maskini na kuimarisha urafiki baina ya nchi hizo mbili. Na kiwanda cha kusafisha maji ya bahari kilichojengwa na China kitasaidia kusuluhisha tatizo la muda mrefu la uhaba wa maji kwa kutoa tani 5,000 za maji safi kwa siku katika eneo la Gwada kwenye jimbo la Balochistan kaskazini magharibi mwa Pakistan, kwa mujibu wa Waziri Mkuu Anwar ul Haq Kakar. Kadhalika, hospitali ya kirafiki ya Pak China iliyojengwa na China iliimarishwa huku idadi ya vitanda ikiongezwa kutoka 50 hadi 150 pamoja na vifaa muhimu vya kimatibabu, idara ya kushughulikia dharura, wagonjwa wanaotibiwa na kuondoka, wale wanaolazwa, ile ya teknolojia ya kimatibabu na ile ya usimamizi. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Maabara ya fizikia iliyo kwenye kina cha mita 2400 chini ya ardhi kusini magharibi mwa jimbo la Sichuan nchini China imeanza kutekeleza shughuli zake na hivyo kuifanya kuwa maabara ya kina kirefu zaidi na kubwa zaidi nchini ya ardhi duniani. Tazama.
Wanasayansi wanaamini kuwa maabara hiyo inatoa sehemu bora zaidi kwao kutekeleza utafiti wao, kwani kina hicho kirefu zaidi kinazuia miale inayotatiza shughuli zao. Maabara hiyo iko chini ya mlima Jinping katika kisiwa kinachojitawala cha Lixiang Yi jimboni Sichuan. Maabara hiyo iliyo na eneo la cubic mita 330,000 ndiyo awamu ya pili ya maabara ya chini ya ardhi ya Jinping nchini China. Ujenzi wake ulianza mwezi Disemba mwaka 2020 na ilijengwa kwa pamoja na Chuo Kikuu cha Tsinghua na kampuni ya ustawi wa kiwanda cha uzalishaji kawi itokanayo na maji kwenye mto Yalong. Maabara hiyo itakuwa kituo cha utafiti wa kisayansi kitakachohusisha fani mbalimbali ili kufanikisha maendeleo ya utafiti nchini China, kwa mjibu wa Yu Qiang ambaye ni profesa katika chuo kikuu cha Tsinghua.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha makala ya leo yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Natumai umeweza kufaidi na taarifa tulizokuandalia hivi leo kutoka ulimwenguni. Tukutane wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.